Karibu.
Nimeshakaribia. Nadhani unajua nilichokuja hapa. Nahitaji nyumba yangu.
Najua kama mkataba wetu umeisha, lakini kwa sasa sina pesa ya kukupa. Nitaendelea kuishi hapa mpaka nitakapopata pesa yako nitakupa.
Ndio mkataba wetu unavyosema.
Labda nikuulize kitu tu, kwani mimi nikiendelea kuishi katika hii nyumba, wewe unapata hasara gani? Kuna hasara gani wewe unaoipata?
Kwa hiyo hayo maneno unayosema yanatoka kwenye kinywa chako kweli, au ndio mkataba wetu unavyosema kwamba ukimaliza kodi yako tu basi uishi tu? Wewe uko ndani ya familia yangu, wewe ni nani kwangu?
Kama Ramadhani kama
Ndio mimi.
Kapo la mjanja mjinga ti mkono.
Sitaki upumbavu wako, mithali zako za kijingajinga bwana. Ha? Yaani nikupangishe alafu unieleze mambo ya kijinga. Yaani mimi hayanihusu hayo. Mimi ninachohitaji, nahitaji nyumba yangu. Mkataba umekwisha. Na kama sivyo unipe hela. Ndicho nilichojia hapa tu. Lakini hayo majibu yako mengine sijui kapu la mjinga. Kwa hiyo mimi ni mjinga. Nimejenga nyumba yangu kwa maisha yangu na familia yangu, sio kwamba nimejenga nyumba yangu wewe ukae bure. Shwari ni wewe. Sasa hii ndio mara ya mwisho. Sitokuja tena hapa. Nachohitaji, nahitaji nyumba yangu.
Nitakupatia nyumba yako.
Ndiyo, nahitaji nyumba yangu.
Nitaondoka.
Epuka majuto, naridhikia atakupa Mola wako. Pilato, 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 Pilato.
Ha, Kipipi, umeona mimi nimemwaga vitu mama atanipiga. Kipipi umeona, lakini basi njoo nisaidie kuokota.
Saidia sana lalamika nini nakusaidia.
Sio nalalamika, wewe si ndio umesababisha, lakini wewe si ndio umeniambia tucheze.
Sasa mcheza mwenyewe nakupa mimi.
Viokote basi, ndio tatizo unaongea sana.
Eh, nakusaidia kwa kusaidia sasa hivi hapa na wewe.
Ah. Yaani Kipipi wewe sijui ukoje, ni muda wote mtu wa sharishari tu muda wote. Mimi ndio maana sipendagi kucheza na wewe.
Niache bwana.
Sema wewe ndio unanifuatafuata tu kwetu.
Ah, saidia.
Aya, sasa mpira uko wapi?
Mimi sijui.
Sasa ujue wakati wewe ndio umenirushia jamani Kipipi, mbona unakuwa mkorofi?
Sasa mimi najua ulipoelekea.
Mpira uko wapi?
Utafute, mimi sijui.
Zidi kuchelewa, mimi mpira siuoni. Ah, ule kule. Subiri.
Njoo hapa. Sogea bwana wewe.
Shikamoo.
Wewe njoo hapa. Wewe haujafunzwa na wazazi wako, si ndio? Haujafunzwa na wazazi wako? Sasa asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Niangalie vizuri, umeniona? Umeniona? Nikague, umeniona? Sasa mimi ndio ulimwengu mwenyewe. Kama ushawahi kusikia ulimwengu, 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 mimi ndio ulimwengu. Nitakufunza leo. Yaani watu tunahangaika kutoa pesa zetu mfukoni, tunaenda kununua misukule, tunaenda Uganda, Burundi, Rwanda, tunaenda kutafuta misukule kwa kutumia gharama za nauli. Kumbe misukule mnacheza marede, si ndio? Yaani misukule mpo mnacheza cheza marede, mnazurura mitaani.
Asante Mungu. Haya, nyanyua mguu wako. Nyanyua mguu wako bwana, uchote mchanga mimi nikakuloge bwana wewe. Ah. Niangalia na kufanya fya. Nikikufanya fya utoki wewe. Afu uende ukamwambia babu yako mimi ndio Kipombogo. Wewe lazima nikakuloge. Yaani ndio utanijua kama mimi Kipombogo sijawahi kushindwa na kitu. Mimi ni mwamba. Ah, pita. Pita bwana.
Mama Sakina, Mama Sakina, njoo hebu mara moja.
Ubinadamu gani Pilato?
Abe baba.
Sakina yuko wapi?
Sakina nimemtuma dukani baba.
Ah, basi huko kwa dukani ulikomtuma kapata matatizo.
Usilie, Mungu yupo. Usijutie, siku yako ipo.
Kipipi, kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma, mimi siwezi kutembea.
Sakina, mbona sikuelewi?
Mtu.
Sakina, mbona mtu mimi simuoni Sakina, sikuelewi.
Na makosa yako wakuyahukumu ni manani? Hawa binadamu wanatunyima imani.
Sasa kinamkuta nini tena mwanangu baba?
Kipombogo kamzuru.
Kipombogo. Baba. Kwa tunafanyaje sasa mwanangu baba?
Ile njia ya bondeni si unaifahamu?
Eh, hii ya huko baba.
Eh, hebu mfuatilie.
Eh. Sawa.
Haraka sana.
Mwanangu jamani. Unaenda huko baba.
Njia ile barabara ya bondeni. Wewe haraka.
Binadamu gani watu mna roho za chuma zinawashinda imani.
Babu, shikamoo.
Marahaba salama.
Babu, vipi, kuna shida?
Sakina amepata matatizo.
Amepata matatizo?
Kipombogo amemchukua.
Amemchukua Sakina?
Ile njia ya bondeni si unaifahamu vizuri?
Ndio naifahamu.
Alafu mbele si kuna njia panda. Basi nendeni, mkifika pale njia panda pale, simameni pale pale katikati ya njia panda. Kitu chochote kinachotokea chukueni mje nacho hapa nyumbani.
Umesema kitu chochote?
Kitu chochote. Basi upande ule upande huu, kinapofika pale tu nibebeni, nileteeni chochote.
Sawa, huna shida.
Chochote babu. Alafu wewe shika kutafika tu. Hebu nendeni bwana huko. Pumbavu huyu.
Binadamu asa binadamu gani? Mbona roho ya chuma unashinda imani? Ubinadamu gani? Watu mna roho za chuma zinawashinda imani. Ubinadamu gani? Pilato. Ah. Mie binadamu nimeumbwa kwa udongo, hata makazi yangu yatarudi.
Mtoto mdogo ya kenepi.
Tuna roho za chuma zinawashinda imani. Ubinadamu gani Pilato? Ah. Mie binadamu nimeumbwa kwa udongo, hata makazi yangu yatarudi kwa udongo. We ni binadamu gani? Mpaka nanyima amani? Hakuna Mungu mtu duniani, binadamu ujue, unanifanya nakosa raha, nakosa amani kisa wewe. Ah, basi niue, basi niue, basi niue, niue.
Nenda akamwambia mumeo amrudishe mjukuu wangu haraka sana nyumbani kabla sijakasirika.
We mzee unanitaka? Yaani dalili zako zote zinaonyesha kabisa wewe unanitaka. Sasa kama unamuweza mume wangu, kwa nini umeshindwa kumfuata unakuja kuniambia mimi? Wewe unanitaka wewe mzee.
Yaani mimi nakutaka wewe kwa kitu gani hasa cha kukutaka wewe? Mimi nakupa salamu mpelekee mumeo, alafu unasema mimi nataka, mimi nataka, nakutaka nini mimi? Nakwambia tena, kamwambie mumeo Kipombogo amlete mjukuu wangu nyumbani haraka kabla sijakasirika. Sihitaji mazungumzo yoyote mabaya na yeye.
Aya! Hapana, hapana, babu, usifanye. Haya mambo yanaongeleka babu, usifanye hivyo. Haya mambo madogo tu haya babangu.
Roho ya chuma unashinda imani. Ubinadamu gani? Watu mna roho za chuma zinawashinda imani.
We vipi? Huko unaelekea wapi? Njia si hapa.
Asoko uko naenda wapi ndugu yangu? Tumeagizwa kwenye njia panda. Njia panda si hapa.
Sasa kama tumeagizwa njia panda, njia panda penyewe ndio hapa, mbona hakuna kitu? Na mimi nilijua tu hizi ni michezo ya babu hii, michezo ya babu hii. Na nilikwambia babu anaingiza mchumba unanibishia. Angalia sasa hapa hakuna kitu. Sasa hivi mzee yuko kula hapa mambo ya anafanya tu kabwi kabwi kabwi. Hamna kitu hapa. Wewe na yeye nimpigie nimwambie. Hizo michezo za watoto wa 90, sisi watoto 2000. Hizo michezo tushavuka. Akituambia tu kwamba nendeni nyuma ya nyumba tutashtukia.
Chukua simu mpigie babu.
Wewe tulia. Na yeye lazima nimwambie.
Naambia Luzama,
Eh, babu, tumefika njia panda, njia moja inaenda kushoto, nyingine kulia. Hapa mbele kuna mnazi na hapo mbele kuna miembe miwili mikubwa mikubwa, na hapa hakuna kitu. Na mimi Hamisi nilimwambia babu anatufanyie mchezo ya chekesha chekesha ili tucheke. Hayo mambo sisi tushavuka. Hapo sasa hivi babu ameingiza kama mchumba anafanya kitu mambo ya kabwi kabwi kabwi. Hamisi ananikatalia.
Mpe Hamisi simu hiyo.
Eh, babu na Hamisi hayupo. Nilitoka naye kule akaniambia wewe nenda tu, mimi siendi. Na hapa ndipo mwenyewe Hamisi hayupo.
We, usiniletee utani wako wa kijinga mimi. Wakati Hamisi namuona yuko hapo hapo, alafu naambia Hamisi hayupo. Unafikiri simuoni? Mpe simu haraka bana.
Nipe hiyo simu bwana.
Hamisi,
Eh, babu nakusikia.
nisikilize. Napokutuma kitu mahali unatakiwa uende kama nilivyokutuma, lakini sio unacheza cheza njiani. Sasa nikwambie kitu hapo, shangazi yako anakuja sasa hivi hapo, mumsubiri hapo. Yaani mkimkosa tu akipitiliza hapo, basi ndio keshapotea. Sijui umenielewa? Sasa msio mnaangalia mambo mengine, shangazi yako akapita hapo akaenda kupotea kwa mbele huko, mtanitambua nyinyi. Babu.
Sometimes maneno yako huwa unayatunza kwa ajili ya kuzungumza baadaye. Unaongea sana.
Naongea sana eh. Na wewe jaribu kuacha kuwa na tabia za kuona ambaye hajauona mwaka.
Sawa. Sasa sikiliza, babu kaniambia tumsubirie hapa, shangazi anakuja muda sio mrefu, na tusiondoke hapa.
Unaona? Unaona? Ah ah, unaona? Nilijua. Lazima tena tucheleweshe muda.
Hamisi, Luzama, mmempata Sakina?
Naam.
Sakina shangaza ameshapata mjuba baba. Sasa hivi anafanya kabu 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 kabu.
Ona shangazi, hebu achana na wenzako. Babu kaniambia hivi, tukusubirie ukifika hapa turudi nyumbani, majibu kwa Sakina anao yeye.
Sasa Hamisi, unajua kabisa mimi siwezi kuondoka bila mwanangu. Mimi nitaondokaje bila Sakina yangu jamani? Mimi najua Sakina yuko wapi jamani? Hapana, mimi siwezi kuondoka bila mwanangu. Mimi lazima nimtafute mwanangu mpaka nimpate ndo nitaondoka naye nyumbani.
Narudia tena, babu kasema hivi, sisi hapa tulikuwa tunakusubiria wewe kwamba ukifika, mimi wewe na Luzama tuongozane mpaka nyumbani, majibu kuhusu Sakina anayo babu mwenyewe.
Ina maana baba kapata Sakina.
Tuelekee nyumbani.
Shangazi, twende tukafumanie. Babu hivi anafanya mambo ya
Wewe nitakutia makofi sasa hivi. Mwenyewe nimevuruga unajua eh. Niletee ujinga wako hapa.
Haina haja ya kugombana, hebu tuondoke.
Kichwa kinaniuma, mimi siwezi kutembea.
Sakina, mbona sikuelewi? Mtu. Sakina, mbona mtu mimi simuoni Sakina, mbona sikuelewi?
Mimi babu niliwaambia unaingiza mchumba akanibishia. Haya, hapa sasa waambie.
Unasemaje wewe? Yaani mimi naingiza mchumba? Au maneno yako wakati mwingine wewe na mpaka pumbavu shua hiyo. Shauri yako.
Baba mwanangu, baba. Baba Sakina wangu, baba mimi jamani. Baba, naomba nisaidie nipate mwanangu.
Sikiliza na Sakina. Muda wote Sakina tunaweza tukamzika.
Baba, baba Sakina wangu. Baba mwanangu, baba. Baba Sakina wangu, baba mimi jamani. Baba, naomba nisaidie nipate mwanangu.
Kuja uende ukamtafuta, mimi narudi.
Baba nakuomba
Ah, nakwambia kamtafute sasa, mimi narudi.
mwanangu, baba Sakina wangu jamani. Naomba baba twende wote. Baba nakuomba.
Kelele sana. Pumbavu wewe. Naona hangaisha tu hapa. Kwani nikisema unanikwakwa sana maneno kwa nini? Eh? Kwa hiyo ina maana kwamba wewe una uchungu sana kwa sababu umemzaa Sakina. Ila mimi sina uchungu. Kwani Sakina mimi namhitaji mimi?
Mimi ni babu yake.
Na wewe Sakina unamhitaji?
Mwanangu.
Sasa kama mimi babu yake sina uchungu, acha habari zako hizo. Mpelekeni huko akatulie huko. Toka, unasubiri nini hapa?
Pole sana shangazi yetu.
Mwanangu.
Kama kupenda maradhi basi kwako minaumwa, ukichelewa kutibu huu ugonjwa nazima. Kwenye mapenzi mwenzako sina chenga Maradona, ah, takupenda leo mpaka kufika kiama. Sina tiba, ukiniacha nitajaza pipa kwa kulia. Sina ujanja umeninasa, chunga sikuibe ukakimbia. Umoyo tauswichi swichi oni, tauswichi swichi ofu, mwenzako mbele sioni, kwa mapenzi yako kipofu. Tauswichi swichi oni, tauswichi swichi ofu, mwenzako mbele sioni, kwa mapenzi yako kipofu. Ah, ah. Natafuta jina la kumpa baby wangu, natafuta jina la kumpa switi wangu, nilomjaza kwenye mtima, switi ya maisha yangu, akizima minazima na mazima mtima wangu. Habibi, habibi, majununi shununu, asidi, asidi, kaeni mbali na pepo yangu. Habibi, habibi, majununi shununu, asidi, asidi, kaeni mbali. Una uswichi swichi oni, una uswichi swichi ofu, mwenzako mbele sioni, kwa mapenzi yako kipofu. Una uswichi swichi on, una uswichi swichi ofu, mwenzako mbele sioni, kwa mapenzi yako sioni. Mwenzako mi kwako sioni, marararara, maradhi yangu napona.
Leo ni siku ya furaha sana mpenzi wangu. Nakupenda sana. Nakuomba usinisaliti.
Nakupenda pia. Na naomba usinichiti.
Sawa.
Switi wangu nilomjaza kwenye mtima, mtima wangu akizima minazi.
Ni kwa nini tusiende ndani tukajadili hili swala la Sakina kupotea? Tukaliweka kuwa sawa kabisa.
Hamisi mjukuu wangu, wewe bado mdogo sana. Mzigo niliokuwa nao mimi, kama ungepewa wewe usingeweza. Mimi nashukuru kwamba Mungu amenipa maono makubwa sana, na natambua kila jambo lolote, ni zuri ni baya, tofauti na wewe. Mwanajeshi hata siku moja kama anapigana vita hawezi kujificha, anatakiwa awepo uwanjani kabisa, amuone kila adui anapotokea, apambane naye. Sasa anaambia babu, ukiingia ndani alafu ndani kafanya nini?
Yaani babu, mimi ndio maana napenda sana kukaa nawe muda mrefu kwa sababu unanifundisha vitu vingi sana.
Eh, na ndivyo inavyotakiwa. Sio yule mjinga mwenzio yule, tena naye yule pumbavu yule. Aha, nimekumbuka. Wakati mnafuatilia shangazi yenu, hamkukutana na mtu njiani amebeba jembe?
Hii leo. Hebu subiri. Kuna mbaba hivi tulikutana naye njiani, amebeba jembe ameweka kwenye bega, ila mimi kilichonishangaza alituangalia sana ule mbaba mpaka nikashindwa kumuelewa. Macho yake makali mpaka anatisha.
Basi lile jembe sio jembe, yule ndio mdogo wenu Sakina amembeba.
Inamaanisha yule ni Sakina.
Yule ndio Sakina. Ondoka sana haraka, mjukuu wangu, mfuatilie yule bwana mpaka mlipate ile jembe. Mtakapochelewa tu mkimkosa yule bwana, basi na Sakina tumemkosa. Wai haraka sana sana, tena tena, msifanye mchezo mkacheza cheza humo njiani humo. Ah, mwiche mpumbavu haraka sana, mwondoke.
Luzama, Luzama.
Naam. Mimi sitaki wewe mnaniitaita bana. Ah.
Hili bwege hili, unajua atakuwa mpumbavu huyu, wenzio atakuendesha shwaini wewe.
Luzama, babu amesema tumfuate yule mbaba ambaye tumekutana naye ule muda kule juu, amebeba jembe kwenye bega.
Mimi siendi.
Angalia nimekaa. Mimi pale sina mjukuu pale na hasara.
Hivi tunaenda kwa yule mzee yule.
Eh.
Yule mwenye macho makubwa.
Wewe unauliza maswali gani ya ajabu? Sio tunaelekea kabisa huko huko.
Wewe unamweza yule mtu yule? Unamweza yule mzee? Sasa ni hivi, mimi siendi. Mtu mwenyewe macho yamemtoka tim tim kama mjusi amebana na mlango. Wewe unamweza? Iko hivi, babu hamwezi, ndio maana hata yeye mwenyewe ametuagiza sisi twende. Angekuwa anamweza angemfuata mwenyewe. Sasa ni hivi, mimi siendi.
Wewe Ruzama unatarajia kuitwa baba wewe? Wewe unataka kuitwa baba? Kwa akili hizo ulizonazo kwenye kichwa chako hicho.
Ndio maana wewe Ruzama ndugu yangu umepata mimba mapema.
Mimi nilipata kama mimba
kwa kile kibinti.
Wewe si mgumba.
Kwa ndugu yangu mimi mgumba, si ndio hivyo?
Nenda, mimi ndo kwanza nakaa. Siendi, nakaa. Utanikuta hapo.
Inatakiwa utumie hekima na busara, kwa sababu hili tumeagizwa na babu, sio kwamba mimi ndo nimetoa tamko tuje huku.
Wewe nenda ufanye kabwi.
Sawa. Ukitaka ulale na kulala.
Kwa makini. Chuma.
Vipi, mbona kama unachola wewe? Oya wewe usichole basi. Au unachola ngwamba? Afu wewe mbona kama hakuja mjomba? Tulia wewe.
Angalia.
Unachola chola, unachola chola au sio? Takupiga kisi. Jichenke. Usichole chole waoni dogo. Boy vipi wewe?
Kuishi milele hakuna, ni uongo, na huyo Mungu mtu ni uongo. Uwe tajiri uwe masikini.
Mambo mdada.
Poa.
Shega. Nauza ngwamba ili 2000 tu dada, nataka niangalie mambo yangu mtakati.
Sawa, ngoja nimuite mama.
Ah, dada yake. Vipi?
Poa, karibu.
Sema nini? Nauza ngwamba ili 2000.
Sijakuelewa bado, funguka.
Nauza ngwamba ili shilingi 2000. Ngojea kwanza, acha mapepe. Nimekwambia nauza 2000.
Ngoja niangalie kama ninayo. Ah, mbona kama nilikuwa na hela. Una bahati sana. Hii ndio nilikuwa nayo.
Mimi ndo maana nakubali dada yake. Kama hajatokea kitu hapo.
Halo?
Diana, kuna kijana hapo kaja kukuuzia jembe, amevaa t-shirt nyekundu.
Ninalo jembe nimenunua liko hapa nyumbani.
Sasa hilo sio jembe. Huyo mjukuu wa kama Ramadhani kama.
Sawa, ngoja niliangalie.
Sawa, liangalie vizuri. Na ukishalipata lihifadhi vizuri ndani.
Pilato, Pilato, Pilato.
Umeliona?
Silioni na niliweka hapa nje.
We mbwa wewe. Kumbe wewe mbwa eh? Wewe kumbe utakuwa unakula njama na hao vijana.
Kweli nimenunua jembe mimi sasa hivi nimeingia tu ndani mara moja. Sasa hivi natoka silioni.
Sasa nikija huko na kubiriga biliga unakuwa kama futari ya magimbi. Na kupiga kipigo cha mapigo na mwendo. Nitakupa kisago cha Pilato. Shuwan. Shuwan. Mbolo susu nusu. Didege dikulu danki banda donda mtumwa na bovu.
Binadamu gani? Mbona roho ya chuma unashinda imani? Ubinadamu gani? Watu mna roho za chuma zinawashinda imani. Ubinadamu gani? Pilato. Ah. Mie binadamu nimeumbwa kwa udongo.